Ndio eneo ambalo tunasema kwamba watu wamevamia baada ya maagizo ya serikali kwamba watu wa upande huu wa kulia warasimishwe. Hawa wote upande wa kushoto wamevamia isivyo halali, na sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu kuvamiwa kwa maeneo hayo, kwa sababu kila tunapoachia wataendelea hadi watafika kule mwisho. Kwa hiyo sisi tunatoa maelekezo, na kama alivyotoa maelekezo Mheshimiwa Waziri kwamba hawa wananchi wa huku wote tutaweka jitihada ya kuwaondoa, kwa sababu hatuwezi kuachia eneo la mwekezaji livamiwe, na sisi kama serikali walinzi wa maeneo hayo tuache tu hayo maeneo tuyaone yanavyoendelea kuvamiwa. Kwa hiyo kama ulivyoona haya maeneo ndio haya maeneo ambao wananchi wamevamia. Lakini tunatoa rai kwa wananchi wote wasivamie maeneo, kwa sababu kuvamia kwa maeneo mwisho wa siku ni kilio, na wasije wakalia kwamba bwana wanaonewa na serikali, kwa sababu haya ni maeneo ya mwekezaji ambayo mwekezaji analipa kodi za serikali, watu wanapata ajira katika ofisi, katika kiwanda chake, analeta mtaji hapa Tanzania. Kwa hiyo wananchi hawa waliovamia kama ulivyoyaona haya maeneo, tunaweka jitihada ya kuwaondoa. Kwa hiyo na Mheshimiwa Waziri alishatoa maelekezo kuhusiana na swala hili kwamba hawa wananchi waliovamia katika maeneo hayo tunawaondoa. Lakini naendelea kutoa rai katika maeneo yote ya Dar es Salaam, swala la uvamizi halikubaliki. Swala la uvamizi halikubaliki. Watu wanaovamia maeneo ya watu tutachukua hatua, ikiwemo kuwavunjia. Hatuwezi kuachia hivi, kwa sababu hiyo tutakuwa kama tunaendekeza wananchi waendelee kuvamia maeneo. Hili liliamuliwa kwa upande huu wa Chasimba, liliamuliwa tofauti, lakini sio sababu ya watu kuendelea kuvamia maeneo ya watu ambao wanalipa kodi, maeneo ya watu ambao wana hati nayo. Kwa hiyo hiyo ndio ujumbe wangu kwa wana Dar es Salaam kuhusiana na ardhi, kuhusiana na uvamizi katika ardhi za wananchi ambao wananchi au makampuni ambayo tayari yana hati miliki. Usivamie kiwanja cha mtu, usivamie shamba la mtu kwa kutegemea utarasimishiwa. Hiyo sio. Na watu wavamizi tutaendelea kuchukua hatua, na kama kwa kipindi hiki cha miezi 6 mtaona tunaendelea kufuatilia maeneo yote ambayo yamevamiwa na hatua zitaendelea kuchukuliwa. Sisi kama serikali tukiendelea kuachia hawa, itasababisha hata wale wengine ambao tuliokubaliana kwamba walipe shilingi 6,419 wanawezekana wasilipe au wataweza kuwa wagumu kulipa malipo yao. Kwa hiyo cha kufanya, tunataka kuhakikisha kwamba hawa wananchi waliovamia katika maeneo haya tuwaondoe, ili iwe fundisho kwa wananchi waliokuwa katika eneo hili waweze kulipa hela yao kwa wakati. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo tutalifanya kwa haraka zaidi, kuwaondoa hawa watu waliovamia upande wangu huu wa kushoto ambao wako nje ya mkuza ambao unatenganisha eneo lililorasimishwa na eneo ambalo halijarasimishwa. Kwa hiyo hili tunalichukulia kwa makini sana na kuhakikisha hawa wananchi wote waliovamia tunawaondoa haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Waziri analitambua hili na uongozi wa mkoa wanalitambua hili, ofisi ya mkuu wa wilaya wanalitambua hili kwamba hawa wananchi wanaoendelea kuvamia lazima tuwachukulie hatua, na hatua zitachukuliwa. Na ndugu waandishi wa habari, tutawaita tena siku hiyo ambapo tunaondoa haya maendelezo yaliyofanyika kinyume cha utaratibu.
Naitwa Medad Richard Mashauri, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo. Mtaa wangu kama unavyouona maeneo ya Chasimba yana changamoto. Hili eneo ni mali ya kiwanda ambayo ni mwekezaji anazidi kunyonywa na baadhi ya wananchi ambao sio waaminifu, wanazidi kumbana, mwekezaji anakosa hata pumuzi. Kwa hiyo mimi naomba serikali iweze kumwangalia huyu mwekezaji kwa sababu analipa kodi, anailipa serikali, lakini kuna baadhi ya wananchi ambao tuliwawekea X huku ili wasiendelee kuja huku, lakini nashangaa mpaka sasa hivi bado wanaendelea kuja na wanaendelea kuuziana. Kwa hiyo naiomba serikali ichukue wepesi ya kuweza kuangalia namna gani hawa watu wanaoendelea kuvamia ili waweze kuwaondoa kwa uharaka ili lisije likaleta shida, kwa sababu hawa wananchi wanakuta wengine wanajenga usiku, wanajenga kwa mazingira ambayo serikali haipo, Jumamosi weekend wanajenga. Mimi kuna wengi nilishawawekea X ya kuondoka na makanisa walikuwa wameshaanza kuyaweka, na Mheshimiwa DC nilimueleza hili, analifahamu, tukavunja baadhi ya makanisa huko mwanzoni, lakini wengine tukawapeleka mahakamani, tukawapeleka mpaka kituo cha polisi, lakini bado watu wanaendelea kufanya kinyemela nyemela, na wengine wanauziana Kimya kimya, wanaandikishana wenyewe wenyewe kwa wenyewe, wanamalizana wenyewe kwa wenyewe, hawaji serikalini. Kama sisi serikali ya mtaa hatuna mamlaka ya kuweza kuuza ardhi au kusimamia mauzo. Kwa hiyo mimi naomba serikali, waziri mwenye zamana na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wanaohusikana na ardhi waangalie kwa uharaka hili jambo kabla watu hawajawa wengi, wawaondoe kama inawezekana. Kama wanaamua kuacha basi waache, lakini mwekezaji anazidi kulalamika kwa sababu eneo ni mali yake ambayo analipa kodi. Kwa hiyo mimi ninaomba kupitia nafasi hii, maana viongozi wamekuja hapa, wa viongozi wa ardhi wameona. Kwa hiyo wameona hali halisi ya jinsi wananchi ambao wanavyozidi kuvamia kila kunapokucha. Ili eneo limevamiwa, linazidi kumegwa, watu wanazidi kusonga mbele na tumewazuia mpaka hapa tulipofika ndio mwisho, walikuwa wanazidi kwenda mbele. Kwa hiyo hapa vile vile kulikuwepo na wanagombania hapa, wengine walikuwa wamefyeka mazao hapa, wenzangu wamepanda mihogo, watu wamefyeka, tukaja tukawazuia wasiendelee na mambo haya, lakini watu bado wanazidi kuenda mbele na kuweka mamigomba na kadhalika. Kwa mimi niombe serikali ichukue nafasi yake kwa ajili ya hao watu kwa wasizidi kuendelea na kugombana kwao kusiendelee kuwa wanaendelea kugombana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.